Unafanyeje? Sasa ili kupambana na umaskini, kumbuka hili ni janga ambalo ni la kitaifa, si la mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo inakubidi ukae na stakeholders na wadau mbalimbali ambao nao wanapambana na umaskini kila siku, lakini kila mmoja ana approach tofauti tofauti hizo proposal, alafu tu, we regret, tume decline because of 1 2 3 4, lakini ukishapewa we are sorry, unachukua unaweka pembeni, then unaangalia project nyingine unaandika. Sasa kumbuka hapo katikati tunatafuta mradi wa kiuchumi ambao tunaweza tukafanya ndani ya NGO. NGO kwa ofisi mara ya kwanza zilikuwa Kivule pale frame 10. Hata leo ukifika pale utaona kuna kibao kinaelekeza Legal Protection Life Improvement Organization. Kwa hiyo tukakaa kwa muda miezi kama mitatu. Na katika kusajili NGO, kumbuka sisi tulikuwa ni maprofesa 1 2 3. Tunaomba mtusimamie kwenye hili kwa sababu tunahitaji uzoefu, tunahitaji kuongozwa, tunaenda kukutana na watu taratibu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo watu wakajaribu kuitikia kwenye NGO. Unakaa ofisini pale unatoa elimu ya kisheria, unakutana mtaani wakina mama wana vikoba vingi kweli yani. Alafu ukiangalia formalities ya kuazimana zile pesa, hakuna sheria, hakuna kanuni. Mwashauri unaenda unamkamata muhusika, unamfungulia RB pale, unafurahi kweli yani. Lakini japokuwa kesi zingine hizi za madai huwezi ukazipeleka mahakamani. Kwa hiyo unajaribu kuwashauri kwamba mnaweza mkayamaliza vipi. Sasa mimi nikishakaa ofisini nafurahi kwa sababu nimefanya, ila nafika sehemu unakaa unajiuliza maswali. Baada ya kumsaidia huyu ameshafungua, umemfikisha sehemu husika, what next? Atafika mpaka final stage. Kwa hiyo unataka kusaidia kurudi back to the society, lakini unakuta hapo katikati unaona no, huyu mtu bado sijaweza kumtoa kwenye umaskini. Ndipo unarudi kufanya utafiti mwingine, nifanye kitu gani? Ndipo tukaona hivi katika maisha yetu ya kila siku, je, tunapata wapi mahitaji ya msingi ya mwanadamu? Tukasema chakula is necessity. Sasa kama chakula ni necessity, manake ni kwamba tumegundua changamoto zinazokuja ofisini hizi za kisheria, kumbe source sio sheria, source of the conflict ni poverty. Wanakuja wana issue ya matrimonial cases, alafu ukiangalia source ya matrimonial cases, source ni whether hujaacha hela ya mezani. Kwa hiyo inabidi ufocus na poverty, uachane na legal, kwa sababu ukiweza kutokomeza umaskini, other factors zinajiseti zenyewe. Kwa hiyo kama ni fedha, ataweza kutafuta a person ambaye ni competent lawyers, ataweza kumlipa, alafu ataweza kusimama na masuala mazima ya legal. Okay, sasa usajiliwe kama kampuni ya umma, uweze kuwa independent, uweke financial freedom, kwa sababu NGO hautakiwi ukadili na financial transactions. You need to go to someone, useek money, fund, then uonyeshe umezitumiaje, impact kwenye jamii, uombe tena fungu lingine. Kwa hiyo tukaona tunajifungia kwenye kaboksi ambapo bado tuna muda wa kuweza kupanua mawazo yetu. Sasa unaanza kufikiria Jatu PLC iwe kampuni ya umma. Kwa nini tunaenda direct moja kwa moja iwe umma na isiwe private companies? We are lawyers. Private companies hamtakiwi mkazidi watu 50. And most of these companies zinaandaliwa na relatives, family members, wana familia ambao wana capital inajitosheleza, wanajiuliza tunataka tufanye nini, then wewe baba utatoa mtaji 50% ama 80%, watoto mama wanaweza wakapewa 10% 10%, ili mradi mfuate zile corporate governance, zile compliance, ili msajili kampuni binafsi. Tukasema hatuwazi kuwa na kampuni binafsi kwa sababu tunayoyaona mbele si ya mtu mmoja, yanakuja kugusa chain nzima. Kwa hiyo lazima twende direct kama Jatu PLC. Unaanza procedure za kusajili kampuni. Kwa hiyo inabidi mkae mkutano mkuu pale Kivule Garden cha wana NGO Legal Protection and Life Improvement Organization, mwambie jamani, huu mradi wa Jatu ambao tunasema tunataka kudili na jenga afya tokomeza umaskini, yani mimi ninavyohitaji chakula ili nipate unga wa dona, unapitia process ngapi nipate final product? Ili nipate bidhaa ya mchele, mchele unapitia procedure ngapi ili nipate final product? Sasa una kaela kako tu kama gunia labda 10, si una ka capital, unahitaji nini? Mahindi. Ukienda shamba unasema unaenda kununua mahindi, ukifika unakutana kuna watu tayari wanakuzuia, hukutani na mkulima, unakutana na watu ambao wao wanakuambia unahitaji nini? Mahindi kilo shilingi 450. Sasa unajaribu kuuliza 450, mkulima wewe umeuza shilingi ngapi huko shambani? Mkulima atasema mimi nimeuza 300. Sasa hii 150 Mheshimiwa, nipunguzie bwana, nataka nipate tani 3. Atakwambia hapana, kwa sababu yule mtu haendi kulima. Yule mtu yuko mijini huku ana mitaji yao. Sasa anapoona ni muda ambao wakulima wanavuna, wanaenda tayari kukaa kule na kuanza kununua, kwa sababu anajua mkulima ana changamoto ya ku-access market, ana changamoto ya maghala, ana changamoto ya kukaa na ule yale malighafi, kwa sababu anajua yeye anahitaji ile fedha kwa ajili ya kwenda kufanya mambo mengine huko ya kimaisha. Na hao wengi wanafanya kwa ajili ya hand to mouth, yani yeye ni kwa ajili ya kupata magunia kadhaa ya chakula na mengine auze, apeleke watoto shule, abadilishe na mazingira ya pale nyumbani. Kwa hiyo tukasema no, huyu mtu akishanunua anaenda hatua kama 10 mbele, anaenda kuiachia kwa mtu mwingine anayauza. Yani wanazunguka wale madalali mpaka inakuja Scania imetoka huko sijui Kongo, inachukua mahindi tani 30 kule kijijini, inakuja nao Dar es Salaam. Yale mahindi ambayo mkulima ameuza 300 unayakuta pale, unashangaa kilo moja ya mahindi shilingi 900. Hapo bado Mangi ambaye ana duka lake pale pembeni hajaenda kununua kiroba cha kilo 25, viroba vitatu, ili akachane aweke kwenye kibakuli, aandike bei ya unga kilo moja, alafu wewe baba umwachie wife pesa ya matumizi aende akanunue kilo 2 ama kilo 1 ya unga ama mchele. Kila mmoja pale unakuta mkulima analia na poverty, end user mlaji wa mwisho analia chakula kimepanda bei. Pale katikati kuna watu wanasema kilimo kinalipa. Jatu, kilimo kinalipa. Sasa sisi tukasema kinalipa kwa nani? Kwa hiyo tukasema kuna haja sasa, kwa sababu tulianza na soko, hatukuanza na kilimo kwenye NGO, tulianza kutafuta kwamba chakula tunakipata wapi. Na ndio maana pale Kivule tulikuwa tunakuwa akipewa kilo 10, kilo 5, unampa yule mama anaweza kakaa nao ndani ya siku 5, alafu akawa analeta elfu moja moja, 500, inatimia kile kiroba cha kilo 10, alafu unachukua ile capital unaenda tena shambani kuchukua nini? Mali ghafi. Kwa hiyo tulikuwa tuna majibu ya kile tunachokifanya. Tukasema hii kampuni inaenda kusajiliwa iwe ni kampuni ya umma. Ndugu zangu, sisi tunajua ukisajili kampuni ya umma ukitoka tu hapo ndani ya wiki moja, mwezi mmoja, mambo ni safi. Kwa hiyo ukisajili kampuni una certificate of incorporation inaitwa Jatu PLC, lakini kuanza kuimplement kile ambacho kipo kwenye memorandum and article of associations kwenye katiba ya kampuni na kuanza kuonyesha kile ambacho unachokisema ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo baada ya kusajili kampuni tukasema tumekaa muda mrefu maeneo ya Kivule Frame 10, tumekuwa na aina ya watu wa aina moja, yani hauna exposures, yani unakutana na watu wale wale ambao hawakupi challenges, hawakupi changamoto, hawakupi new ideas, wanakuja na the same same agenda. So we have to move, tukazifuate challenges, tuhamie Sabasaba. Tena Sabasaba umeenda kwa sababu umetafuta majengo majengo ya kupangisha pangisha kule na wajumbe wetu wa bodi, unakuta gharama ziko juu. Kwa hiyo tukasema Sabasaba kwa sababu hapa ni serikali, tutaweza kuishi humu ndani. Kwa hiyo tukaanza maisha Sabasaba, tukaanza kukutana na watu tofauti tofauti. Mnasema mnaitwa Jatu PLC, tunataka tuingize hisa sokoni. Ukifika pale CMSA unaambiwa kuna vigezo na masharti. Ukienda kwa broker anakuambia wewe, hem toka hapa, nakuona unanipotezea muda, nataka nizungumze na wateja wangu. Unaondoka na karatasi yako, unaenda kukaa, mnaanza kuangaliana. Ni kwa sababu for that time mtu hata haoni na hakuelewi, anakuona kama vile unacheza. Kwa hiyo inakubidi umwende mkae na wale wale wanachama ambao mlikuwa nao kwenye NGO, mzungumze, alafu mkubaliane kwa kauli moja mnataka kwenda wapi, kwa sababu wale si ndio walikuwa kwenye NGO, wanakuja kutransfer sasa, una move nao kwenye PLC, wanakuwa ni wanahisa wa awali, kwa sababu hicho kipindi wewe kama umeweza kuingia, tulikuwa tunaamini katika umoja na ndio tunawaamini mpaka sasa. Kwa hiyo mtu anaweza akajitafakari akasema mimi nyumbani nina kiti, akileta kiti chake akikiweka pale, mnamwandika kiti, then tukajua haya mengine yatakuja kuja baadaye. Sasa tukasema kwenye hii kampuni ya umma ambayo imesajiliwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2010, sasa tukajiuliza mashamba hayo ya kwetu tulime sisi wenyewe. Sasa mbona tunarudi kwenye private kule kule? Kuna haja gani ya kufanya kampuni hiyo ya umma? Na je, tunataka tujenge afya tutokomeze umaskini. Huo umaskini ni wa Simbano ama ni wa fulani ama ni wa nani? Ndio maana naambia lazima muelewe the name of the companies inatakiwa reflect the vision and mission ya kampuni, kwa sababu hii ni mira. Ukitizama kwenye kioo unatakiwa unaona. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo unaangalia mission na vision ya kampuni inasemaje, alafu kisha itizama ndipo unakuja kuangalia the business plan unayoitengeneza. Sasa Kilimo mnataka mfanye kilimo cha aina gani? Unarudi sasa unaangalia serikali, kwa sababu kumbuka 2016 ni kipindi ambacho inaingia serikali mpya, serikali ambayo ilikuwa si ya kimchezo mchezo. Kisha kwamba kunakuwa na programu ya kufanya kilimo kwa maendeleo ya viwanda. Serikali ilikuja na vitu vikubwa 10, ikasema hivi mkulima yuko wapi? Wakati serikali inasema mkulima yuko wapi, mimi Jatu nishajua mkulima alipo, kwa sababu nishaenda kule shambani, nimefanya research, nimejua kule kuna madalali, mkulima yuko kule kijijini kakaa. Wakati inasema hivi, nakuzaje pato la mkulima mdogo? Ana changamoto ya kilimo biashara. Wakati nasema tufanye kilimo cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji, tayari sisi tulishaona kwamba bila kufanya kilimo cha kisasa manake ni kwamba hiyo jenga afya tokomeza umaskini na kile kiwanda hakiwezi kupata raw material. Kwa hiyo wanaweka zile vipaumbele 10, lakini pia wanasema tunahitaji food security na lishe bora, chakula kiwepo cha kutosha na lishe bora. Sisi tunasema jenga afya tokomeza umaskini. Ujenge afya kwa kupata uhakika wa chakula, lakini mwisho wa siku uweze kufanya masuala mengine ya kiwekezaji. Kwa hiyo tukajikuta kumbe tunachokifanya na unachokiimplement tunaenda sambamba na zile sera za serikali kwenye upande wa kilimo. Kwa hiyo 2016 ile 2017, kumbuka 2017 tulishiriki maonesho ya kitaifa kule Simiyu, vijana wabunifu bora Tanzania nzima, tukaibuliwa kule na ofisi ya waziri mkuu. Lakini tunaibuliwa kwa wazo kwa sababu ukilipresent na ukalifanyia implementation linajibu maswali ya mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yetu leo na mtoto ambaye atazaliwa kesho 2025 mpaka 2050, na linajibu swali la mtu ambaye ana exist leo. Kwa hiyo wale wanatizama, kwa sababu kumbuka, humkuti mtu mzembe mzembe, unakuta mtu amesoma, ameenda French, amefanya PhD na kila kitu. Kwa hiyo when you speak anakusikiliza mpaka mwisho, alafu anakuja anafanya financial models, anakuja anaangalia business models, alafu ana comment. Akicomment amemaliza, then you go the other stage. Kwa hiyo tukasema lazima mkulima aweze kusimamiwa na kampuni, kwa sababu wakulima wako scattered. Kuna mtu anakuambia nalima huku Mbeya ndugu yangu, sasa Jatu mnanifikia lini huku? Mnanisaidiaje? Unamuuliza unalima huko Mbeya, unalima nini? Nalima mpunga. Unamwambia kwani lazima na mimi nilime mpunga Kyela huko Mbeya? Anakuambia mheshimiwa, huku ndo kwenyewe. Sasa hivi hao wenye mikoa mingine huko tutawafikia lini? Na ni kweli hiyo mikoa mingine hakuna fursa. Mlishaenda mkawekeza nguvu za kufanya tafiti na mkaona kweli hakuna cha kufanya. Sisi tukasema tutakuwa unique, tutaenda Morogoro, Kilombero kule Ifakara, twende tukafanye kilimo cha mpunga. For the time unafika kule, mkurugenzi anafika, kulikuwa hata umeme hamna. Kwa hiyo mnaona mipunga imejaa ni mingi sana, alafu vimashine ni vya kupampu na mkono, kikiwashwa pale kinazimwa kwanza kipoe, alafu kijaribu kucheki mpunga unaotolewa, manake yani mlango wa kutolea mpunga ni wa aina moja, hakuna grade A, hakuna grade B, hakuna C. Kwa hiyo unakuta hata kama umepanda mbegu imetoka mbinguni, wote mnatoa product aina hii moja, kwa sababu mashine yenyewe inachanganya chui, inachanganya kila kitu humo ndani. Kwa hiyo unajikuta wakulima wa pale watalima kwa nguvu kubwa, lakini ukija kule mwishoni kwenye value chain, kwenye kuongeza thamani, still bado wana remain pale pale. Tukasema twende tukajipange, turudi tuje kivingine, tusije kwa staili hii. Ndio maana tukasema kuwekwe kiwanda kwa ajili ya kuweza kutengeneza mchele wa aina 4. Tukafanikiwa hilo, tuweze kulima sehemu hii. Tunalimaje? Sasa tunasema wako watu ambao wanasema ni maafisa kilimo, wataalamu wa kilimo, maprofesa kwenye kilimo, unaenda kuomba ushauri kwake ili ikiwezekana umwajiri. For that time huwezi ukamweka kwenye ajira kwa sababu huwezi kumlipa milioni 15, milioni 20 kwa mwezi, huna hiyo fedha. Kwa hiyo wale ambao ni wasomi tofauti tofauti kwenye certificate and diploma wenye ujuzi wa kilimo, unamchukua unamwajiri, alafu unamwambia nataka ukakae shambani kwa sababu kilimo hakifanywi mjini. Kwa hiyo akatumia ile elimu alionayo kwa ajili ya kutupa kile kitu chenye tija mwishoni. Lakini yule ambaye ana professional kubwa zaidi na ana experience, yeye unamweka, unamhaya, bwana nitaomba unisimamie kwenye miezi miwili, nitakupa amount kiasi kadhaa, baada ya project yangu kuisha nenda kaendelee na mambo yako, nitakuhitaji tena baada ya kipindi fulani. Kwa hiyo unakuwa na watu ambao ni employee wako permanent, alafu unakuwa na wengine ambao wana kuweza kukusaidia kule mwishoni upate kitu chenye tija, ili kuhakikisha kwamba Kama mtu amelima ametoa gunia 5, basi wewe uweze kutoa gunia 20 mpaka na kuendelea. Kwa hiyo tukajaribu kufuata zile kanuni ambazo zinatakiwa zifuatwe kwa ajili ya kilimo biashara. Mtu anakuambia kabla hujalima ni lazima uende ujue unataka kulima wapi, ujue aina ya mbegu unayotaka kuipanda, lakini pia ujue eneo hili lina jiografia ya aina gani. Lazima pia uelewe na uwaulize wazawa, nyie mmekuwa mkipanda mbegu, kwa sababu kuna local seeds alafu na hizi hybrid. Sasa wewe unaweza ukasema tu kwa sababu umesoma kwenye makaratasi unataka uende tu, ila lazima wazawa wakwambie kuna local seed, kuna mbegu za asili zinafanya vizuri kuliko hata hizo ambazo unazisubiria kutoka Marekani, si ndio? Lakini unazichanganya je, unazitumia kwa staili gani? Kwa hiyo inakubidi ufanye research aina mbili, upande labda block A na B ile ya asili, alafu upande na ile ambayo wengi wanasema ni ya kisasa. Alafu kwenye mavuno utaona ile itakupa gunia 26, hii itakupa gunia 18, hii itakupa gunia 5, hii itakupa gunia ngapi. Ndipo tukasema kwenye mavuno tuweke standard, yani tulime kwa pamoja, tujumlishe kwa pamoja, alafu tugawe kwa pamoja, kwa sababu hujaweka irrigation. Huwezi ukasema plot A hawa wametoa gunia 26, basi kama wewe uko plot A una gunia 26, huyu yuko plot B ana gunia 5. Huo usawa hauwezi ukauweka. Tunaelewana vizuri? Ndio maana tukasema tuangalie number of farmers kwenye mpunga ni wangapi, number of bags, magunia yaliyopatikana ni mangapi kwa ujumla, una divide na number of farmers. Kwa hiyo mwenye eka 2 anajikuta yuko smart, mwenye eka 50 anajikuta yuko smart zaidi, sawa eh? Kwa hiyo mwenye eka nyingi anakuwa na gunia nyingi zaidi, mwenye eka moja anakuwa na gunia zake 26 kuliko mwambie una gunia 5, wewe una gunia 26, una gunia 5. Kwa hiyo kulingana na namna ambavyo tulikuwa tunakaa na wakulima wetu na kukubaliana kulingana na aina ya kilimo tunachokifanya, tuliweza kuishi kwa mfumo huo. Sasa unakuja kwenye kilimo ambacho tunasema wakulima tuwawezeshe waweze kuwa na ardhi. Ardhi unaipataje? Kuna kukodi na kuna kununua. Sasa watu wanashindwa kuelewa. Sisi tunasema msimu wa kilimo unaanza kuanzia mwezi wa pili. Siri kubwa ambayo tunapata sisi ni kwamba mwezi wa pili, wakati wengine wanafikiria shughuli zingine za kiuchumi, sisi mwezi wa pili tuko shamba, tunaanza kugrab yale mashamba kwa kuweza. Yaani wewe ukiweka hela kukodi, sisi tunaitupa shambani moja kwa moja, tunaanza kukamata mashamba mengi. Kwa hiyo inapofika mwezi wa 5, wa 6 tunasema tunafunga kukodi mashamba, tayari tume relax kwa sababu tuna maekari ya kutosha. Mnapambana na SACCOS kuweka akiba, mwezi wa 10 tunafunga kuweka akiba, ndipo watu kule shambani wanasema jamani, msimu wa shamba. Wakifika Jatu ametawala, kila sehemu amejaa Jatu. Kwa nini? Tayari tumeshakamata maeneo yote, sasa wanabaki kusikilizia, hebu tuwaone. Ukichelewa kuchukua mashamba mapema, alafu ukaenda sijui mwezi wa 10 wa 11, wakulima kule ni wengi, si Jatu peke yake. Mtajikuta mnaparamia mashamba ambayo yana mabonde, mengine yanatwama maji. Twende mfano kwenye mpunga. Mpunga lazima uelewe aina ya mbegu. Kuna mbegu fupi, kuna mbegu ndefu. Kwa hiyo ukaenda kwenye eneo, tafiti huna, ukachukua eneo kwa sababu haraka haraka unataka kurashi ili uonekane unalima. Mpunga umefikia hatua ile mbegu ni fupi. Kwa mfano, Mbeya wanatumia Saro 5. Sasa hii Saro ambayo ndo wanaizungumza leo wengi, angalia na mazingira ya Mbeya, wanafanya most of them wanafanya irrigations. Tunaelewana? Lakini pale Kilombero Ifakara maji ni mengi. Kwa lazima uende ujue unatumia mbegu ya aina gani na kwenye eneo gani. Unakuta mpunga umefikia muda umekomaa, maji hayajakauka, huwezi kuvuna kwa sababu maji ni unajikuta umefanya procedure zote za kilimo chenye tija, lakini mwishoni umeshindwa kuplay smart kwenye kuangalia ni eneo gani na mazingira gani, kule mwisho unatoa kitu ambacho hakina tija. Kwa hiyo ndio maana tukisema jamani, msimu wa kukodi mashamba umefika, tunawapa mashamba kadhaa, kila mmoja akodi ndani ya masaa fulani. We mean it, tunamaanisha kwa sababu tunajua hii ni vita. Huwezi kusubiri wakati mwenzako anajua kabisa huyu nikimwachia muda si mrefu nitakosa hata sehemu ya kulima. Kwa hiyo yale mashamba ya kukodi utafika kule kwa wazawa watakupa mashamba, kwa sababu unaweza kukuta kuna wengine wana maeneo ya kutosha wakakukodisheni ili muweze kulima. Lakini kuna maeneo mengine unaweza ukayapata ukafika, serikali ikasema maeneo yapo makubwa tu, ila tunahitaji tukuelewe unakuja kulimaje, na una mmoja mmoja tukutafutie kaza kwa 50 alafu tukupe tukamwambie nenda kalime utuuzie sisi. Hatuwezi tukafanya kitu ambacho kinaonekana is sustainable business. Kwa hiyo tukasema ili kujibu lile swala la serikali, mkulima mdogo yuko wapi? Jatu awe ni farm managers, kuanza kutafuta eneo, kuwekeza muda, kutembelea mashamba, kuweza kushare experience and challenge ambazo uko ukifanya huko pembeni, ndio muda wenyewe. Basi tunatamani tupate kutoka kwenu ili kuboresha zaidi na zaidi. Kwa hiyo tukasema Basi 2016 baada ya kupata cheti hicho, 2017 tukaanza na wakulima 106 tu wa mahindi na alizeti. Kiteto ndio ulikuwa mradi wa kwanza. Na wale ambao walikuwepo 2017 tulitoa gunia 11 kwenye eka moja ya mahindi, alafu gunia 6 kwenye alizeti. Watu wakawa wanapata faida pale 100,000, 150,000, 200,000. Alafu mtu ana acheki pale anasema sawa tutafika. Sasa yupo mtu ambaye amelima 2017 apata faida 100,000, 150,000. Lakini mpaka leo tunavyozungumza tunaye. Lakini kuna mwingine akasema huu ujinga huu, siwezi kukaa humu ndani. Kwa hiyo tunakutana na watu ambao ni investors, kila mmoja anakuwa na interest tofauti tofauti na kila mmoja anakuwa na mikakati yake na mipango yake. Lakini sisi tunasema ukipata elimu sahihi, ukaelewa the business model, alafu ukajitathmini wewe unataka kufanya nini na Jatu na unataka kwenda wapi, unafanya decision ambayo iko sahihi. Mnajikuta wote mnapozungumza mnaelewana, mnazungumza lugha moja. Kwa hiyo baada sasa ya Jatu kuandalia shamba, kupalilia, kulima, unajikuta kile kipindi hakuna zana zile za kisasa kwa wingi. Lakini tunavyozungumza sasa hivi kama imefikia hatua mahindi unavuna kwa mashine, mashine inapukuchua muhindi, inajaza kwenye gunia. Inafikia hatua una ekari nyingi, ni muda wa kuvuna mpunga. Huna vifaa, inabidi utafute watu kama 300, 400 waweke wavune. Nguvu kazi tu pale inabidi gharama iwe kubwa kuwalipa wale watu. Alafu akishavuna akimaliza kuna upotevu pale wa malighafi kwa sababu mengi yanakuwa yako chini nini, kumwaga mwaga kufanyeje. Lakini sasa hivi inaingia combine harvester, inavuna yenyewe, inasafisha, inapaki, trekta inaenda inapeleka kwenye watu wanaweka kwenye trekta, kwenye tela, inaenda inawekwa kwenye maghala. Kwa hiyo now kila kitu kinaenda, unakiona hata kama una ekari, unakuta most of the capitals ipo kwenye vitendea kazi ili kule mwishoni tupate kitu chenye nini, chenye tija. Maana tumeshaona kwa nini tulitoa gunia 11 tukatoa gunia 6, tukajua changamoto ya kwanza iko wapi. Kwa hiyo tukaamua tuweke nguvu kubwa, na ndio maana tukasema kila mkoa ambao tunafanya kilimo, wewe ukikubali kuja kufanya kazi, kubali kwamba nimekuja kutoa kile ambacho ninacho ndani ya moyo, kwa sababu kilimo is a risk areas na inahitaji commitment kutoka ndani ya moyo kwamba nina masters, nina bachelors, lakini hichi ninachokifanya hii ni sehemu ya kiwekezaji kama huko kwingine ambapo ningetegemea kwenda kufanya. Kwa kama hauko tayari, tunakwambia bora ukabaki kwenu ukatafuta sehemu ukafanya kazi. Kwa hiyo tunakupa straight na tunakwambia kituo chako cha kazi kitakuwa ni Kiteto, utafanya kazi mpaka Jumapili, kwa sababu imagine muhindi kaingia mdudu labda usiku saa 4 usiku. Kaingia mdudu huyu mmoja. Alafu wewe uko labda Dar es Salaam, ofisi yote iko Dar es Salaam Posta, mmekaa hapo kwenye AC na laptop mpaka mtoke na magari muende kule saa 6 usiku, asubuhi saa 5, shamba lote mnakuta limefanyeje? Limeisha. Lakini kwa sababu unakuta vijana wako pale wameweka kambi, na uzuri mkuu wa miradi yupo pale, kuna watu wamepewa system, wako vijana kama 300 kwenye msimu wanalala pale. Yaani unafika ukiona wanavolala. Na ndio maana tunawaambia mtembelee shamba, kwa sababu msipotembelea shamba hamwezi mkaeleza tunayoyasema. Ukienda shambani ukirudi hapo unaweza ukalia machozi ukasema Mungu naomba wape nguvu wale vijana, kwa sababu hawalali kwenye godoro, hawalali kwenye kitanda wale. Watu wanalala chini, wanajipanga kama vile wako jeshini. Kwa nini? Wako kwa muda maalum, specific time. Sio kwamba wameenda pale kurelax kama wako hotelini. Kama ni saa 5 usiku kuna issue ya kufanya, ni saa 10 wameshaamka, wameamka, wanapanga foleni, wanaenda wanapata chai, kama ni nini, wanaanza kuingia shambani. Kama ni kupiga dawa, ipigwe dawa mapema. Kwa hiyo inakuwa ndio siri ya mafanikio, kwa sababu tunafanya kilimo kwa kufuata zile stage. Ni stage ya palizi, palizi ifanyike. Kwa hiyo kinachobaki sasa, kwa sababu tumeanza na kilimo ambacho ni cha seasonal, kwa sababu wataalamu tunao wanakuambia mwezi fulani mvua itashuka. Kwa hiyo unakuta mvua hii hapa imeshuka. Mwezi fulani mahindi akishapata maji, hapa hayahitaji maji, yanaenda akifanyeje? Yanaenda yenyewe mpaka hatua ya mwisho ya mavuno. Kwa hiyo tukasema tufanye kilimo hiki cha aina hii. Sasa unakuta kwenye kampuni tumesema hii ni kampuni ya umma ambayo inamilikiwa na wanahisa, yenye lengo la kuunganisha wakulima wadogo wadogo, kuwa na mikoa ya kimkakati na mazao ya kimkakati. Mtu anakuambia lini mnalima miti? Kwani miti mimi miti ya kazi gani? Lini mnalima korosho? Unamuuliza. Ndio sana ndugu yangu. Sasa kilimo cha kuambiana na kilimo cha kupeana successful stories kwa someone is we are not interesting, kwa sababu kabla sijaenda shamba lazima nimjue mteja wangu yuko wapi. Na ndio maana kila siku sisi tunapigana kelele na nyinyi kwamba jamani, hapa tuko wanachama wangapi? Jihesabuni tu mlivyo hapa, tuko wanachama wangapi? Tukiweza kuishi na business model kwamba kile tunachokilima ndicho tukiweza kukiconsume, maana ni kwamba tunakuwa sisi wenyewe tuna B2C, Business to customer, tunakuwa na sustainable market ndani ya nchi sisi wenyewe. Alafu hata tukaingia kwenye majanga kitaifa haya, mipaka ikafungwa, hakuna kupeleka mahindi nje, hakuna kupeleka chakula nje, alafu tumedili na chakula ambacho ni necessity. Manake ni kwamba Jatu itaendelea kuishi milele na milele, labda tuwe dunia nzima tumefariki ama tumekufa, ndipo tuseme hakuna mtu anayekula, Jatu imekosa kuuza, kwa hiyo no profit, kwa sababu food sasa haihitajiki, kwa sababu food ni among of the three basic need ya human being: food, clothes and shelter. Jatu. Kwa hiyo tunapozungumza na government, tunazungumza tukijua kwamba tunazungumza nao tunafanya nini, kwa sababu kabla hujaenda kusema kwamba naenda kutafuta soko nje, unajua kabisa nalima mbegu aina gani, muda mmoja kwa siku, kula mimi sili, sitaki starch, unaambia sawa. Kwa tunajaribu kuangalia kila siku mifumo gani tutaweza kuiweka ili tuhakikishe kwamba the business model yenyewe inajibu kile ambacho kipo kwenye vision and mission. Na ndio maana leo unaweza kumuona Mr. Roger yuko pale anakuja na strategies ya namna ya kuweza kuhakikisha kwamba hakuna haja, ni sehemu ya kuifanyia kazi na sio sehemu ya kushika vichwa na kusema tumefail, tumeshindwa kufika. Hapana. Kwa hiyo ukishatoka kwenye B2C, imagine sasa umeamka asubuhi unageuka na kukutana na sukari ya Jatu. Maana yake tuna kilimo labda cha sukari, tuna mashamba ya sukari, tuna kiwanda cha sukari. Unageuka asubuhi unakutana na ngano, mkate wa Jatu, chapati umepika pale umetumia Jatu. Unageuka unasema nataka nipate tikiti maji, unakutana na tikiti maji la Jatu. Asubuhi imeisha, umetumia kutumia mfumo wa Jatu Market. Mchana unaangalia saa, unadonoa pale kilo 2 ya mchele wa Jatu, maharage ya Jatu, unaweka pembeni pale na mambo mengine mengine, mafuta alizeti, unakula unamaliza. Usiku unachukua kilo 5 ya Jatu, unatumia, unanunua na mboga mboga zingine bala spinach na nini, umemaliza. Unasema nashukuru Mungu nimemaliza mlo wangu kwa siku ya leo, nataka nione sasa kama ndani mwenyewe nina chakula cha kutosha mimi na familia yangu, then ninatokomeza umaskini kwa staili gani? Lengo ilikuwa ni kwamba kuweka huu mfumo kule mwishoni kwenye mfumo wa masoko ya kwamba nalima mteja simjui, linakuja kujibiwa na ile power of purchasing. Tunaelewana vizuri? Lengo la wewe kujiunga kama mwanachama mteja na kuwa na taarifa zako wewe. Leo hii kwa mfano watu wa marketing, tukivuta ile sheet, watu wa ICT akivuta tu wanachama ambao wako ndani ya Jatu, unaangalia Kigoma na wanachama 4000, alafu hakuna kiwanda, labda hakuna soko, hakuna supermarket. Ndio maana unaweza kushangaa ndani ya mwaka mmoja kwa kuna supermarket hata 8. Tunazianzisha hizi kwa sababu maalum, kwa sababu unakuta una wanachama 4000 wako Kigoma, hawapati mchele, hawapati mafuta, alafu wanahitaji bidhaa, wamejiunga tu is dormant members. Sasa lengo ni nini la hawa watu? Ndio hapo unakuja unajikuta kwamba tunasema tunalima baada ya kujua soko langu liko wapi. Sasa wakati mwenzako amelima anakuambia bei hamna soko, hakuna, wewe unamwambia soko lipo, kwa sababu mteja wa kwanza ni Jatu kiwanda, to process, to pack, alafu tuwe tuna Scania kama za Bakhresa hata 500. Hii inaenda Mtwara, hii inapishana inaenda Mwanza, hii inaenda Dodoma, hii inaenda Singida, hii inaenda wapi? Ndugu zangu, itafikia hatua hauzungumzii sijui nakula wapi, sijui nafanya nini. Unakuta sasa Jatu imekuwa is our normal life ambayo inajibu chain nzima. Unajikuta wewe mwenyewe sasa huiepuki, inakufuata ulipo. Lakini it's need focus, ina need strategies na inazidi ufanye commitment kubwa. Jatu, nazungumza haya kwa sababu kuna watu walipata elimu ya Jatu 2016, 2017, kuna mwingine hajaipata vizuri, ili tuwe na uelewa wa pamoja. Sasa umeshalima umemaliza, unasema ni msimu wa kuvuna, nauza. Tukasema tunapovuna wengi wanavuna, bei inakuwa iko chini, na ndio maana ukiangalia sasa hivi bei zimefanyaje? Zimeshuka. Kwa nini zinashuka? Hajavuna Jatu peke yake, umevuna nchi nzima imevuna. Sasa faida ya Jatu imekwambia upate kutunza yale malighafi for free. Hatuja kuchaja storage. Nenda kwa mtu pembeni mwambie bwana nalima, naomba nitunzie mahindi yangu. Akikupa for free, njoo. Kwa nini tukaamua kumpa mkulima mifumo wezeshi ili tupate yale malighafi ndani ya mwaka mzima, tuwe tuna uhakika kwamba hichi kiwanda kiwe kina malighafi ya kuweza kuzalisha. Nusu. Maana yake ni kwamba mimi sasa nitoke kwenye business model, nitoke kwenye vision mission, nifanye uhuni kama wakulima wengine kwamba unalima alafu unatafuta sijui kuna mtu pale anataka kununua. Ndio maana unashangaa mtu anakuambia bwana, mbona masoko yako ngapi na kutokomeza maskini China? Washalima toka karne ya 15 Marekani, hawahitaji chakula. Huwezi kumwambia Marekani nunua kilo 5 ya dona ya Jatu sijui kilo 10 atakuwa na nini?
Huna akili. Lakini ukisema naenda Marekani, maana yake ni kwamba Marekani hatuendi kwenda kumbembeleza mtu ale. Ndani unakuta the business yenyewe ina cycle, inazunguka. Soko ndani lipo la kudumu, alafu nje unaenda kufanya increase of revenue kwa sababu kule unaenda kuuza hata gunia shilingi 50,000. Au unaweza kuuza hata 300,000. Kwa sababu yule si huna habari naye. Unamuuzia unaondoka. Ile ndio inaitwa B2B. Sasa wengi tunataka biashara ya kukariri B2B. Ikitokea tu kuna tatizo moja limesheki dunia nzima, wakafunga masoko yao, wakasema kuna sumu kovu, wote mnasema jamani, sasa tunafanyeje? Kwa hiyo ndio maana tunahitaji tuonyeshe hii biashara inayofanywa na Jatu inajibu kwa staili gani. Kwa hiyo kuna muda tunahitaji kuelewa the business model, alafu kisha ielewa tukae chini tuangalie tunaondoka kwa staili gani. Kwa hiyo toka tumeanza kulima hivi sasa tunavyozungumza, kwa wanachama wetu wale wapya, tumefanikiwa kuwa na kilimo cha mahindi na alizeti Manyara Kiteto, lakini pia kuna kilimo cha maharage kule Kilindi, kuna machungwa Tanga, kuna parachichi Njombe, tuna kilimo cha ngano Sumbawanga, tuna kilimo kingine cha ndizi kinakuja nafikiri Tarime kule tumeshaanza. Haya yote ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba kila ambacho kinacholimwa na kampuni kiweze kumfikia yule mlaji wa mwisho na kuweza kuhakikisha kwamba chakula tunakipata kwa wingi ili tuweze kujenga afya na kutokomeza umaskini. Kwa hiyo kwa sababu na muda wenyewe unaenda, tunaenda kwa mpangilio, nimalize kwa kusema tumesha fika siku ya leo. Kwa wale wageni, tunaposema tunafanya kilimo, viwanda, masoko, kule kwenye masoko mtakuja mtapata kusikia masoko yetu tunaboresha vipi ili tuweze kufika. Lakini viwanda tulivyonavyo mpaka sasa ambavyo tunasema tunatakiwa tuviboreshe, na ndio maana mchakato huu wa soko la hisa ni kuhakikisha kwamba kiwanda ambacho kinazalisha sasa unga wetu wa dona na sembe kiboreshwe kuweza kuzalisha tani 50 kwa siku. Lakini pia tunapozungumzia masuala mazima ya hisa, mfahamu kwamba hii product ya hisa ni product ambayo pia it's unique na ni sehemu ya uwekezaji ambayo kila ambaye anakuwa na hisa ndani ya Jatu, kiachia tu kwamba hisa ni kigezo cha kuweza kushiriki miradi ya Jatu, lakini hisa pia ni uwekezaji ambao kwa mtu ambaye pia anaweka pia uwekezaji kwenye hisa, hisa ni umiliki, lakini hisa ni dhamana, hisa ni uwekezaji. Sasa hisa ya Jatu ina siri kubwa kwa sababu hisa hii sio hisa ambayo tunasema kwamba unaenda kuiweka alafu unalala unasema mwisho dividend is must, lazima liwepo. Lakini hivi vingine, kwa mfano tunavyosema capital gain, kwa sababu unapoweka hisa yako tuna expect hisa ipande na hisa ishuke. Na hisa nzuri, ndugu zangu, hisa nzuri ni hisa inayopanda na kushuka. Hisa nzuri ipande na ikifika wakati inatakiwa iuzwe, iuzike. Sasa ni wakati gani mzuri wa kuweza kununua na kuuza ya ofa? Maanake ikishafungwa, ikishaorodheshwa sokoni, inakuwa sasa ni sawa sana kusema bidhaa imeshatoka sokoni, imetoka shambani kwa bei ya ofa, imeenda kwenye soko. Soko huwezi kucontrol price, inayo control price ni market. Ndio pale unaona inaanza kutrade, inapanda. Sasa inapopanda mtu anauza kulingana na mikakati alionayo, anafanya uwekezaji pembeni, lakini inaposhuka badala ya kuuza unatakiwa ukimbilie uinunue. Yaani inaposhuka price wewe unakimbia kununua kwa sababu una expect ikipanda then you sell. Na most of shareholders wa Jatu PLC wengi ni watu ambao tunasema ni wa kawaida wa chini kabisa, ambao wananunua kwa mipango kwamba nanunua ikipanda niweze kuuza baadhi, niweze kufanya mambo mengine ya kiuwekezaji. Kwa hiyo ni lazima hisa ya Jatu iwe na characters ya kupanda na kushuka, na hiyo ndio liquidity ya shares, kwa sababu ikifika labda 300,000 alafu ikastaki pale miaka 7, ukitaka kuuza 100,000 haiuziki, 50,000 haiuziki. Sasa maana ya kuwekeza kwenye stock ni nini? Hakuna maana. Sasa mtu akiona imeshuka na shangaa, mama imeshuka, tukauze itafika shilingi 50. Nani kakudanganya? Hatuna elimu sahihi ya uwekezaji kwenye haya masuala. Kwa hiyo tunadanganyana kwa sababu anayekudanganya hajui. Sasa kwa nini ishuke hisa ya Jatu? Labda imefikia ni mwezi wa 12, mtu ana mahitaji, anataka kupeleka watoto shule, anataka ada. Hisa imefika shilingi 2000, alinunua kwa shilingi 500. Kuna haja gani ya kutizama hisa una faida shilingi 1500 badala ya kupunguza chache uuze usolve matatizo? Issue inakuja. Kama ni shilingi 2000 nikiweka 1500, mnunuzi atapatikana. Akipatikana ile hisa inakuja kwa 1500. Wewe ukasema naweka kwa 1000, akipatikana mnunuzi kwa 1000 inakuja 1000. Mwingine akaamka akasema mimi nataka niuze kwa 3000. Akiweka 3000 itakuja shilingi 3000. This is the meaning of market, ndio maana ya soko. Sasa mtu akiona ile trade inavyofanya inapanda na kushuka, waanza kujiuliza maswali, inakuwaje?
Nature ya wakulima wetu ama wawekezaji wa Jatu ni watu ambao ni small small farmers, si wale wanaonunua hisa ambao wanasema anaweka bilioni 3 alafu anaenda kukaa Marekani miaka 10, anakuja anauza alafu ana exit anajiita bilionea. Yule ndani ya Jatu hayupo kwa sababu yeye ameweka, anataka miezi 3 miezi 5 afanye mambo mengine ya kiwekezaji. Kwa anakuwa anaiuza mara kwa mara. Kwa hiyo most of our shareholders, they buy for the purpose of trading, they buy for the purpose of dividend, they buy for the purpose of capital gain. Lakini pia ili uweze kushiriki miradi mingine unaambiwa uwe na hisa. Let's say umeleta kilimo cha sukari, huna hisa. Kilimo cha sukari wewe unalima, kuna mwingine anataka kuja kulima. Kile kitendo anataka kalime sukari na Jatu miwa, anatafuta hisa ya Jatu, haipo, anaikuta sokoni. Akifika sokoni anasema jamani, naombeni haraka sana nipate hizi hisa, nataka nikalime eka 2 za miwa, siwezi kuacha. Anakufuata wewe, anakubembeleza, bwana niuzie. Anambia mimi siuzi bwana, na mipango yangu, nauza hisa moja 10,000. Ndugu yangu niuzie basi hata hisa 200. Ukiingiza oda ya shilingi 10,000 hisa ya Jatu sokoni, hisa ya Jatu ikifika 10,000, that means unaanza kuangalia sasa capital gain, nimeingiza faida kiasi gani, increase of capital, kama nilinunua kwa shilingi 500, that's the meaning of shares. Kwa hiyo unajikuta inaenda hivyo. Sasa maana yake ni kwamba ni business model inakupa wewe hisa yako inakuwa ni high, hisa yako inakuwa ina thamani kwa sababu ya mikakati ya kila mmoja anayepeleka hisa sokoni anakuwa na reason mbili ama tatu, either kupata capital, either kufanya expansion ya business. Lakini Jatu ameanza na PLC, maana yake ni kwamba ameanza kumwangalia investors bila ya kuanza kuangalia nini? Increase of capital. Tusiliweza kumwangalia investors, maana kama tungehitaji pale mwanzo tungeingia na kuweza kupata capital kufanya miradi. Kwa hiyo tumeangalia wale wawekezaji ambao wanamiliki hisa waweze kupata manufaa makubwa na faida kubwa. Kwa hiyo hisa ya Jatu itakuwa ni hisa ambayo inamletea mtu return kubwa kama watu wote tutaelewa namna gani ya kuwekeza na kumiliki hisa. Kwa hiyo nimalize kwa kusema, kwa sababu kuna wadau wengine hapa watazungumza, niwakaribishe sana kwa wale wanachama wageni ambao ndio wamefika kwa mara ya kwanza. Leo tunasema anza na eka moja, usisubiri, kwa sababu hii eka moja inaanza leo Jumamosi mpaka Jumapili. Baada ya hapo Jumatatu tunaanza kwenda kwenye utaratibu wetu wa kawaida wa namna kuweza kuendelea kufanya miradi kwa wale ambao wanaanzia na ekari 2 na kuendelea, ambapo unatakiwa sasa unaanza na hisa 50. Kwa hiyo kila tunachokifanya ni kwamba tunatizama namna gani ya kuweza kushirikisha wawekezaji wetu ili waweze kuweza kuhakikisha wanapata cha kufanya. Asanteni na niwakaribishe tena, lakini kila mmoja ninaomba aweze kuelewa nini maana na nini dhima ya kampuni ya Jenga Afya Tokomeza Umaskini katika minajili ya wewe mwenyewe na mtoto ambaye unamtegemea kesho aje kuona alama ambayo umeiweka kama mama au kama baba. Tusitizame leo, kwa sababu hii business kupokewa na serikali, serikali imeona the sustainable business kwenye taifa. Kwa tusitizame leo, tutizame na kesho na kesho kutwa. Asanteni sana.
Asante sana meneja mkuu wa Jatu kwa maelezo ya kuvutia na yenye ushawishi. Naamini kwa kiasi chake mtakuwa mmemwelewa, na hasa kwa wale wanachama wapya. Lakini hakuna mtu ambaye amezaliwa hafahamu. Pale ofisini kwetu zitakuwa zinaendelea, na ukipata nafasi basi tafadhali uweze kuhudhuria, kwa sababu zile ni zaidi ya semina. Tunafundishana namna ya uwekezaji, namna ya hisa ni nini, unaweza ukafaidika nini na hisa, kilimo cha Jatu na huduma nyingine nyingi ambazo zinatolewa. Lakini pia kuna vijana watakuwa wanapita mtaa kwa mtaa kama tulivyofanya mwanzoni, ile mkutano inatosha. Tutaendelea kutoa elimu kwa sababu Jatu ni zaidi ya kampuni. Hatutaki tu uwekeze, lakini cha kwanza inabidi upate elimu ili uweze kuelewa. Sasa kabla sijamkaribisha msemaji anayefuata, ningependa kutoa matangazo mafupi. Kwa wale ambao mmechelewa kufika, leo hii tupo katika mkutano wa wakulima wawekezaji wa Jatu PLC wa mwaka 2021. Na mkutano huu una ajenda chache sana. Mpaka kufikia saa 6 tutakuwa tumemaliza mkutano wetu, kwa sababu saa 5 kamili tutakuwa tuna mkutano na waandishi wa habari ambapo mkurugenzi ataongea na waandishi wa habari. Itakapo baada ya waandishi wa habari kutakuwa kuna ajenda fupi sana ambazo ni mrejesho wa kilimo, uzinduzi wa miradi mipya, lakini pia mwenendo wa hisa, lakini pia na mengineyo kama yatakuwepo. Baada hapo tutakuwa tumefunga. Lakini kwa sasa hivi tunajaribu kueleweshana na kujuzana vitu vichache na baadhi Kuhusu masuala mbalimbali ya Jatu. Na kwa kwanza ameanza meneja mkuu wa Jatu ndugu Simbano kueleza kwa ujumla wake Jatu ni nini, imetoka wapi na inajihusisha na nini. Kama alivyosema hapo, Jatu inajihusisha na kilimo, viwanda na masoko. Kwa ambaye anataka kurekebisha kidogo tai yake, unatoka mlango mkubwa pale, unaenda mkono wa kushoto moja kwa moja mbele, utaona upande wa kushoto ni upande wa wanaume, upande wa kulia ni upande 119 DMW. Tafadhali umetuzibia njia pale. Ni muda mrefu pia, naomba uende uweze ukatoe gari ili mwingine aweze kutoka. Gari namba T 119 DMW, popote ulipo tafadhali naomba ndo kwenye gari lako. Lakini pia kuna huduma mbalimbali ambazo zinatolewa hapa na Jatu. Tunao kwa wale wakulima pale nje upande wa kulia, masuala yote ya kilimo utasolve pale. Hata baada ya mkutano watakuwepo, lakini pia kuna mikataba ya wakulima leo pia ipo kwa wale ambao hawapati chance ya kufika ofisini. Baada ya mkutano huu hiyo huduma itatolewa hapa. Lakini pia kuna SACCO ofisa, ununuzi wa bidhaa pia zipo. Lakini pia tunao wadau wetu wa benki ambao ni DCB Bank, wako hapo ukitoka lango kuu upande wa kushoto. Kama mnavyotambua kwamba tumeingia nao ubia kwenye swala la malipo, watafanya wao. Kwa hiyo hakikisha kabla hujatoka hapo unaweza kwenda kufungua pale account. Na ufunguaji wa account wao ni rahisi, ni uwe tu na kitambulisho chochote pale utafunguliwa account. Ukitoka lango kuu upande wa kushoto wamekaa pale, utawaona watakuhudumia. Kwa hiyo wapo. Naam, Jatu. Basi pia nichukue fursa hii niweze kumkaribisha afisa masoko, afisa mauzo, sorry, afisa mauzo aweze kutuelezea ni namna gani sasa, kwa sababu familia ya Jatu imeshakuwa kubwa, sasa ana mkakati gani wa kuweza kuhakikisha kila mwanajatu anapata bidhaa ya Jatu, kwa sababu lazima utambue wewe utakavyouza mazao, si ndio, yanaenda wapi? Yanaenda kwenye viwanda. Yakitoka kwenye viwanda yanaenda sokoni, na mnunuzi wa sokoni ni mimi na wewe, kwa sababu tunakula. Hakuna msamaha au excuse kwamba mimi siwezi kununua bidhaa za Jatu, kwa sababu bidhaa za Jatu ni zile zile unazozilima ndio unazozinunua sokoni. Kwa hiyo hakikisha wewe kama mkulima, hasa mkulima, unashiriki katika ununuzi wa bidhaa za Jatu. Naendelea kusisitiza, mwenye gari namba T 119 DMW, tafadhali fika kwenye gari lako. Kwa hiyo nimkaribishe afisa mauzo kwa kifupi na kwa maelekezo yaliyonyoka aweze kutuelewesha tunapataje hizo bidhaa na mkakati ukoje sasa kuhakikisha kila mkulima ananunua bidhaa ambayo yeye ameilima. Karibu sana Mr. Rogers.
Jatu, nadhani mengi yashaongelewa na Mheshimiwa Simbano, hivyo nipo hapa kwa ajili ya mazao na kuiongezea thamani, na mwisho wa siku tunazileta bidhaa hizi mtaani kwetu. Bidhaa hizi tumekuwa tukiziuza kupitia Jatu Supermarket na Jatu Wakala. Hivyo kwa sasa tumeona ni vyema tukaongeza nguvu ya kufikisha bidhaa zetu karibu kabisa na wanachama, tuzifikishe mtaani, ambapo kupitia maduka ya rejareja maarufu kama Mangi Shop, sasa hivi tutafikisha bidhaa hizi katika viunga na mitaa yote iliyopo mijini na vijijini. Hawa watakuwa ni wawakilishi wa Jatu katika mitaa na viunga mbalimbali, na pia tumeona ni vyema wao tukiwaingiza na kufanya nao kazi. Tumeona ni vyema kufanya kazi kwa karibu na maduka haya, ambapo tutahakikisha tunafanya vitu hivi vifuatavyo: kuhakikisha bidhaa zinawafikia karibu wanachama, mzipate pale unapotoka mlangoni kwako, nyumba uzihesabu 6, umekuta bidhaa za Jatu.
Pia kuwafikia watu wengi zaidi, hasa wale wa kipato cha chini, kwani tunasema tunajenga afya na kutokomeza umaskini. Sasa kama tuwafikie watu wa chini, tutakuwa tunahitaji kufikia kila mmoja, kila mwananchi. Pia tunatafuta kufikisha fursa za Jatu kwa wanachama na wasio wanachama, ili kila mtu ajue Jatu ni nini, na hata wale jirani zako na wakanao pale wajue Jatu ni nini. Kukuza soko la kampuni na pia kukuza wigo zaidi wa kampuni. Mangi Shop atafanya vitu gani? Mangi Shop atahakikisha anahudumia wanachama wote waliopo katika eneo lake na kusajili wanachama wapya wa Jatu na pia kusambaza bidhaa za Jatu kwa mlaji wa mwisho. Mangi Shop huyu ataendelea kupata 10% ya gawio kama wakala katika bidhaa zote auzazo, na pia atapata asilimia ile ya mtandao katika wanachama wote atakao waunganisha. Pia zaidi ya hapo, Mangi Shop huyu atapata kuunganishwa na wanachama wote ambao wapo katika eneo lake na yeye kuweza kupata wateja wake wa kudumu. Katika meza zenu mna vipeperushi. Mangi Shop haya inabidi maduka haya inabidi yawe na eneo la biashara na pia vibali vya biashara. Jatu sisi tutasimamia vipi mfumo huu? Kwanza kuwasajili Mangi Shop maduka haya tutayasajili katika mifumo ya Jatu Market, kuhakikisha wanachama wanapata bidhaa kwa bei stahiki na bei elekezi za Jatu katika maduka haya. Kama tumesema utapata mchele kilo pale na kwa kupitia mfumo wa Jatu. Kuongeza matangazo mitaani kwenu, tutaongeza matangazo zaidi na elimu zaidi ya Jatu, sio matangazo tu bali elimu ya Jatu mbalimbali mijini, na tayari imeshaanza kufika na kutembea mitaani kuweza kuwafikia na kuwapa huduma hizi. Mfumo huu utaishi katika falsafa ya kampuni ya kula ulipwe ya asilimia zetu tunazoendelea kupata 40 kwa 60. Pia tutahakikisha tunatekeleza jambo hili kwa ubora. Timu ya mauzo ipo leo kumbini hapa. Kuna watu utaona wamevaa t-shirt nyeupe nzuri za kupendeza zimeandikwa kula ulipwe. Bukutano inatosha. Hivyo katika hawa watatoa maelekezo zaidi namna gani tunaweza tukafanya tukarahisisha mfumo huu uelekee mtaani na uendelee kuenea mtaani. Changamoto zile kilo wanazohitaji kula ili waweze kulima na waweze kuwa qualified na mazao yao. Hivyo tumeona ni vyema tukamfikia kila mmoja. Katika zoezi la hisa tumefikia watu wengi, hivyo tumeona wale tuliowafikia na kuona uhitaji wao tuendelee kuwafikia zaidi. Na namna gani ya kuwafikia? Kudili na hawa Mangi Shops na maduka rejareja na kila mdau ambaye ndo anafikisha huduma zote bora kabisa mtaani. Pia kampuni tumeona Mangi Shop hawa ni wengi sana sisi kuwahudumia kama kampuni, sababu ukitoka dukani kwako mitaa mingine, kila baada ya nyumba 5 nyumba 7 unakutana na duka. Haya maduka ni mengi sana, unaweza kaenda Tegeta ukutana na maduka takriban 20,000. Ni mengi sana kwa Jatu kihudumia yenyewe. Hivyo tutafanya kazi, kampuni imetoa fursa kwa wanachama watakaokubali kuwa watakao kuwa distributors, wasambazaji wa bidhaa zetu katika maduka haya, na kampuni itasimamia na itakuwa inasimamia mfumo mzima wa hawa distributors waweze kutoa bidhaa hizi kwa maduka haya na kutoa miongozo na maelekezo yote. Na pia tutakuwa na timu zetu za mauzo mtaani huko ili kuweza kusimamia jambo hili liweze kufanya kazi. Yangu sio mengi, ni machache tu, ambapo ndo nitaka kuleta hili. Kuna vipeperushi mlivyo navyo, mtaona namna gani tunaweza kuleta bidhaa hizi mtaani kwenu, na tunabadilisha, tunaongeza mfumo wa kusambaza bidhaa kutoka sasa tunasambaza kilo 10, 5, 1 na kilo 2. Tunaongeza hadi kufika kilo 25 na kilo 50, ili kila mmoja anayetaka kwa ukubwa, kwa udogo, kila mmoja aweze kuwa accommodated na kuweza kupata. Kwenye mafuta tunafikisha hadi lita 10 na lita 20, ili kwa anayetaka aweze kupata kwa kile apendacho na kile anachohitaji. Tunataka kumaccommodate kila mwananchi, kila mwanachama kwanza, na tunataka kumaccommodate kila mwananchi. Zaidi ya hapo, kwa kuwa tumeamua tunakwenda sasa mtaani kudili na maduka haya rejareja katika msaada, katika kuwapa fursa wao za Jatu, pia tumeona ni vyema tukaweka hata promotion ya Bukutano. Tumeendelea nayo kwenye hisa, tukaona ni vyema sasa tukaendelea nayo. Kuna watu wamenunua hisa na sio wanachama wa Jatu, tuliwaambia nunue hisa 10 zinatosha za kwa Bukutano. Sasa hii Bukutano campaign Tumeona tuende nayo mbele moja kwa moja, tuwape ofa hadi mwezi wa 12 kwa wanaotaka kujiunga wanachama, badala ya shilingi 30,000 sasa watajiunga kwa shilingi 5,000 tu. Hii ni kwa nia ya kuweza kupata wanachama wengi zaidi, na hii ni kwa nia ya kuweza kuwakomboa wananchi wengi zaidi na kuwapa fursa za JATU zaidi, kila mmoja apate kushiriki. Tumeanza kampeni hii, tunatembelea mtaa kwa mtaa, tunatembelea vikundi, tunatembelea taasisi mbalimbali, tunatembelea kila eneo tunalohisi linaweza kufaa kuwapa watu fursa zilizomo ndani ya JATU. Hivyo sasa kwa wale ambao tulipata ambao ni wanahisa hawakuweza kuwa wanachama, kwa sasa tumeshafungua milango yetu toka tarehe 1 mwezi wa 8, shilingi 5,000 tu inakutosha kuwa mwanachama wa JATU badala ya shilingi 30,000. Na yote hii ni kumsaidia hata yule mangi atakayekuwa anauza bidhaa za JATU, basi awe na uhakika wa kupata wanachama wengi zaidi pale dukani kwake na kupata faida zaidi kutoka kwenye ule mnyororo wa thamani. Na kwa haya tunatarajia sasa uzalishaji wa JATU unazidi kuongezeka siku hadi siku, na walaji ni sisi, mimi na wewe, na hamna mtu mwingine. Hivyo ile kisingizio ya kusema mimi nilifuata bidhaa Kinyerezi, Posta ama Sabasaba, tunajaribu sasa kukikata pale mbele ya nyumba yako ili kuweza kumudu swala hili. Na kwa watakaohitaji kuwa kushiriki katika zoezi hili la JATU Distributors ambao watakuwa mahususi katika kusambaza bidhaa zetu katika maduka haya, watafanya kazi karibu kabisa na usimamizi wa JATU PLC. Pia mnaweza kuongea, kuna timu ya vijana wanavaa t-shirt nyeupe, mnaweza kuzungumza nao na wakawaelezea zaidi fursa hii na vigezo na kila kitu. Kwa hiyo katika hili tunatarajia wanachama mtatupa ushirikiano huko mtaani katika kuwa mabalozi wetu wazuri na katika kutangaza vyema JATU na katika kutoa elimu zaidi. Na pale utakapohisi elimu haitoshi, unaweza kuzungumza nasi tukapata kufikia. Kama una vikundi vyako, kama una vikoba vyako, una kikoba chako, kama una sakosi yako, kama una jumuiya yako, sisi tukapata kuja na kuelimisha zaidi watu juu ya JATU na fursa zilizopo JATU. Kwa hiyo mimi kwangu niseme ni hayo tu niliyokuwa nayo kwa leo, na mtapata kutuona mtaani, na bukutano inatosha wewe ndugu jamaa na marafiki kuwa sehemu ya JATU. Asanteni.
Naam, asante sana kwa maelekezo mafupi. Na kikubwa ndugu wanachama, utaona hapo kujiunga sasa hivi imekuwa ni rahisi shilingi 5,000. Manake hii inakuwezesha wewe na kukupa fursa ya kuunga watu zaidi na wewe kujiunga na kuunga mtandao mkubwa zaidi wa kula, kwa sababu kwa kila bidhaa unayotumia utapata gawio kwa maana ya kula ulipwe. Na afisa mauzo ametuhakikishia, na mimi naendelea kuwahakikishia wanachama. Kwa hiyo naamini hautatuangusha kwa mikakati yako ambayo umeipanga ni mizuri. Hakikisha unatekeleza kama ulivyopanga ifike 100%. Lakini tu niwahakikishie pia wanachama, JATU mpaka sasa hivi tuna miaka 5. Kama mtoto tunasema kwa sera za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata darasa la kwanza hajafanya nini? Hajaanza, si ndio? Kwa hiyo miaka 5 kwa kampuni sio midogo wala sio mingi sana, lakini tunajaribu kila siku kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma zetu kadiri mazingira yanavyobadilika na muda unavyozidi kwenda. Kama sasa hivi kuna mabadiliko makubwa mmeona kwenye kitengo cha kula ulipwe, tunatumai kitaleta tija na ufanisi na kutatua ile changamoto kwamba siwezi kupata bidhaa za JATU pale nilipo, kwa sababu ukilima hakikisha pia unakula, kwa sababu kama mfumo wetu wa JATU ulivyo, kilimo, viwanda, masoko. Na watu wanaweza wakauliza, sasa mimi kwenye viwanda nashiriki vipi? Hisa yako unayonunua ndio inaenda kufanya uwekezaji katika miundombinu ya viwanda shambani na viwanda kwenye swala la kuchakata. Kwa hiyo unashiriki vipi kwenye viwanda? Umenunua hisa. Maana pale ushashiriki kwenye viwanda, maana hela ulionunua wewe inaenda kuwekeza Kwenye viwanda na miundombinu ya kilimo. Sasa unashiriki vipi kwenye kilimo? Utajiunga, utanunua shamba, utalima, utauza. Sasa utakapouza yale mazao yako, jua yanaenda wapi? Manake kwamba yanaenda kwenye nini? Kwenye viwanda. Yakichakatwa kwenye viwanda lazima yaende sokoni. Sasa sokoni anayenunua ni nani? Mwisho wa siku ni mimi na wewe. Kwa hiyo hakikisha wewe mwenyewe kwanza unashiriki kwenye swala zima la manunuzi, lakini pia ndugu na jamaa wa karibu wanashiriki kwenye manunuzi. Na kwa mkakati ambao ameuleta hapa afisa mauzo, tunaamini kwamba lengo letu litafikiwa angalau kwa 100%. Kwa hiyo tunaomba mtupe ushirikiano wa hali na mali, mtakavyotuona huko mtaani muweze kutupa ushirikiano. Sasa tumezungumzia hapa unanunua bidhaa kwenye swala kwenye mfumo wa Jatu Market. Sasa hiyo Jatu Market ni nini na inafanyaje kazi? Nawezaje kununua mimi bidhaa ya chakula kupitia Jatu Market? Nawezaje kuweka oda ya mashamba? Nawezaje kununua? Naomba nimkaribishe mkuu wa TEHAMA, tunasema mifumo ya mawasiliano na habari wa Jatu PLC, then aweze kuendelea. Lakini pia tunafahamu lugha ya TEHAMA ina misamiati migumu sana. Naomba watakao kuja kuwasilisha watumie lugha nyepesi na rahisi kuhakikisha kila mtu anaweza kuelewa. Ndugu Moses, karibu.
Jatu jenga afya tokomeza Umaskini. Ni mengi mengi yashaongelewa. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru pia wanachama kwa kuja kwenye mkutano. Pia nitambue uwepo wa meza kuu, management kwa ujumla na staff wote wa Jatu PLC. Nikiwa kama mkuu wa idara ya TEHAMA, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kuwa mwanachama na kuwa huru kwa ikihusiana na swala la kilimo, mauzo ambayo mtakuwa mnauza mavuno yenu pale ndani. Lakini hususan kunakuwa kuna changamoto kubwa ambayo tunaipitia wanachama kwa ujumla, ambazo tunazipata, nyingine hatuzipati, kuhusiana na utumiaji wa mifumo. Lakini nia yetu ni kuzidi kuboresha mifumo hiyo kuwa bora zaidi na iwe rahisi kwa Mtanzania wa kawaida au mwanachama katika kutumia hiyo mifumo apate urahisi aifurahie ile mifumo. Kwa hiyo hata kama tukiwa hapa pia kwenye mkutano kama tunavyoendelea, tutatoa pia ruksa ya kwenda kwenye dawati letu, tutapewa ambao mnaopitia wakati mnatumia mifumo yetu. Wakati mnatumia ile mifumo yetu itatusaidia hiyo mifumo yetu, hasa katika swala zima la kuhakiki taarifa. Tumegundua wanachama wengi wa Jatu mnapata ugumu sana kwenye kukagua taarifa zenu, kupiga piga simu ofisini, kufuatilia taarifa zenu kwa wahasibu au vipi. Tunatamani zile taarifa zote ziwe ndani kwenye mfumo ili upitie, uhakiki, kama kuna comment tuwekee pale tuweze kurekebisha ili ipunguze ule msongamano wa wanachama kufuatilia zile taarifa. Kwa sasa niwakaribishe timu ambayo imejiandaa kuelezea mfumo ambao mpya. Kuna mabadiliko tumeyafanya mwezi wote huu mpaka kufikia jana usiku, amina alfajiri ya leo saa 10 tumemaliza. Kuna mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye system, ni upya kidogo, lakini muonekano ni ule ule na vitu vingine ni vile vile. Na haya mabadiliko yamekuja hususan kutokana na mazao ambayo, amini mavuno ambayo mnaenda kuvuna, ununuaji wa bidhaa, malipo na vitu vingine ambavyo vinaweza kufanyika kwenye system. Karibuni sana.
Habarini za saizi. Niko hapa mbele yenu kuwaeleza namna ya kutumia mfumo wa Jatu Market. Sana sana kwenye kununua bidhaa, kukodi mashamba pamoja na kununua mashamba. Na imani wote humu tutakuwa tumesha update application yetu ya Jatu Market. Na maduka ambapo tuna Jatu Zone, Jatu PLC, na pia kuna aina ya bidhaa, bidhaa mpya.
Naam. Naomba kwa wenye smartphone twende pamoja ili iwe rahisi, kwa sababu tumekutana leo wengi hapa, tunaweza tukafanya kitu kwa mara moja. Sogeni hapa. Lakini pia atakayepata changamoto anyoshe kidole juu kama unaweza kuja ukasaidiwa haraka haraka.
Kwa hiyo naomba kama una smartphone twende pamoja ili inakuwa ni vizuri kujua unafanyikaje mfumo. Haya, endelea.
Kwanza tutaanza kwa kununua bidhaa. Utaingia kwenye maduka yetu ambapo tutaingia kwenye Jatu Zone. Baada ya hapo utaona kuna mafuta, nafaka, maharage. Utaona pale kuna idadi zimewekwa.
Mama Samia, subiri kwanza. Mama Samia, kama nao ya zamani. Kwa hiyo anza mwanzo, ndo nimedownload application na ingiaje na update vipi, afu tuendelee na mambo mengine. Kwa sababu umeruka step, hujatambaa hapo.
Asante. Asante. Kama wewe ni mwanachama mpya, kwanza kabisa utaingia Play Store au App Store kwa wanaotumia iOS. Utaingia, itakwambia uchague lugha, aidha Kiingereza au Kiswahili. Baada ya kuchagua, utakuta kuna button mbili, jisajili au ingia. Kwa ambao tayari ni wanachama, watatakiwa tu kuingia kwa kutumia namba ya wanachama pamoja na password. Kwa ambao ni wageni, wataenda kwenye button ya kujisajili. Baada ya hapo, wakishajisajili watatumiwa notification ya namba ya kulipia pamoja na reference number. Baada ya hapo watalipia, then watapatiwa notification ya namba ya wanachama pamoja na password. Sijui tumeelewana.
Mama Samia anakimbia. Mose director, naomba njoo uje hapo tuelezee namna kwanza ya kuingia kabla tujaenda ndani. Lakini pia utumie lugha nyepesi. Sawa?
Changamoto lazima. Kuna mabadiliko tumeyafanya. Kwa hiyo mabadiliko yakifanywa, unakuwa una application ya zamani ambayo endapo ukiingia na ile application ya zamani utaona kuna vitu autofeed taarifa sawa sawa mwanzo. Kwa hiyo maana yake zile taarifa ili uzipate unatakiwa uende Play Store. Kwa watu wa iPhone watakuwa waingie kwenye App Store. Ukifika pale ukitafuta Jatu, ukisearch, hata kama ukuandika Jatu Market, ukaandika tu Jatu ukaisearch, utaipata pale. Ukiifungua itakupa update. Kwa hiyo uta update, kwa hiyo ita take time nafikiri kutokana na mtandao wako ambao wa simu unao. Baada ya kuwa updated ile application ndio utaifungua, ya ambayo ni ya mavuno, ndio kidogo ina maelekezo ambayo hatuwezi kuyatoa hapa mpaka mavuno atakapotangazwa. Tumebadilisha vitu vichache vya kukusaidia wewe. Zamani mkulima akiwa akifanya kuweka mavuno, kuna changamoto mlikuwa mnaipata, mnakuwa rejected, kuna muda yani kuna hiyo changamoto tuliiona. Kwa sasa tulichokifanya sisi kwenye app hii tumeboresha kukuwekea wewe yale mazao yako ndani, unayakuta yapo. Sawa? Unayakuta pale yapo, akiba yako ambayo deni ilikuwa unadaiwa, toto ambayo utapata faida, tushafanya calculation zipo pale ndani. Kwa hiyo kazi yako utakuwa unaamua kwamba nauza au siuzi basi. Tulikuwa tunaona ile kuweka weka kidogo tunawasumbua, simu zinakuwa nyingi, kwa hiyo tukaja na ndo lengo hiyo hapo pia kwa hatuweza kuuza hayo mazao. Lakini vile vile kwenye kununua bidhaa ambazo zilikuwepo mwanzo kulikuwa kuna changamoto pia. Nilipata taarifa kwa watu walifuata direct wakaniambia, chief, kuna changamoto kwa ajili ya bidhaa zipo nyingi, labda hatuelewi iko huku iko huku. Pia sasa tumebadilisha mfumo wa zile bidhaa ndani, ukiziangalia utaona inakuonyesha yani hii bidhaa uliyoichagua ina kilo 5, kilo 2, kilo 3, labda kilo ngapi. Kwa hiyo ukichagua ile bidhaa, maana pale pale tumeuweka ambao sio kama wa mwanzo, uende huku urudi huku, search hiki ufanye hiki, unaweka zile order zinakuwa nusu nusu, zinakupa nini? Zinakupa tabu. Ndio maana unachagua order unaweka kwenye cart like a supermarket. Kama unakwenda supermarket unachagua kitu unaweka kwenye kapu, unachagua unaweka kwenye kikapu, then una submit vyote unavifanyia order. Kwa hiyo haya maelekezo ambayo anafanya kidogo mmekuwa mnapishana, ni magumu kuyapata kama hatutafanyika update. Kwa hiyo unaona waliofanikiwa kupata update watapata, ambao bado tupo pale tutawasaidia. Na vile vile tuna karatasi ziko pafanya vitu kwa technical kuviweka sawa ili nyinyi mfikie vitu ambavyo mnataka kuvifikia kwenye application. Lakini mngefanya hivi, mngefanya hivi, ingesaidia. Ndio hicho kitu ambacho tunategemea. Ndio maana tunajaribu kutoa beta version tofauti tofauti, update mbalimbali. Je, tunaelewana hadi hapo?
Jatu. Yes, kwa hiyo ili la kuupdate na jinsi alivyokuwa anaelezea kiukweli inaweza ikawachanganya, lakini sio tena mashaka kwa sababu ni haraka. Sasa wewe una update, yeye kashaenda mbele sana kaongea. Kwa hiyo unakuta mpaka unakuja update ishe uingie, hauwezi kukamilisha. Usajili ni vile vile, kuview bidhaa ni vile vile, kuunga mwanachama ni vile vile. Sema kilichoboreshwa ndani ni urahisi wa kutumia application na urahisi wa mtu, naamini mkulima kutopoteza ule muda, kwa sababu kuna kipindi kwa hatupendi kuona mkulima mpaka anapiga simu ofisini anamtumia staff amwekee mazao, wakati ile ni siri yake na fedha zake. Tulikuwa hatuhitaji kile kitu. Kwa hiyo tukasema kwamba bora mkulima mazao tumwekee, ayaone mwenyewe, auze mwenyewe. Na vile vile vitu vingi vipo. Kuna kama security, tumeongeza security kwenye mfumo, kwa sababu app ya Jatu ukifungua sasa hivi inaonekana kama ukiopen ipo tu wazi. Maana unaweza ukafanya order ukauza mauzo. Sasa sio kaacha simu mtu akaja akauza mauzo afu akabadilisha namba ya simu akapatikana yeye, uka confirm vitu vingine afu yani mauzo yakaenda vibaya, kwa sababu tunategemea pia huo mfumo kulipa, tutakuwa tunalipa pia hata kwenye system, maana banking account tutafanya nao integration, tutakuwa tunalipa humo. Kwa maana tuna system ya security tumeiongeza, tutaonyesha kutumia pattern, kutumia passcode, yani upo ndani lakini utakuwa ukisha login tu kuna passcode ambazo hautaruhusu mtoto mengi mengi. Na tutajitahidi pia kutoa majarida, short clip za kuelekeza kidogo kidogo. Kwa sasa hivi kwa haraka haraka sio siri hatuwezi kuelewa, sababu tuko kwenye mkutano na tuna ratiba nyingi. Ni hayo.
Sawa, kwa hiyo basi tutaendelea taratibu na watu wa IT, angalau hata kama usipofanikiwa kufanya kitu leo, basi utapata wazo au nini cha kufanya hata ukikaa nyumbani peke yako. Kwa hiyo tupo na mkuu wa idara hapa, patakapokuwa panashindikana anaingia, lakini vijana wa IT nendeni taratibu ili watu waweze kuelewa. Na pia kwenye skrini yetu pale inaonyesha. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pia. Na karibuni, endelea.
Hapa nitaanza kwa kuingia kwenye mfumo. Nitaandika namba yangu ya wanachama. Baada ya hapo nitaandika neno la siri. Imeshanifikisha moja kwa moja kwenye akaunti yangu. Hapa chini tuna baa 4. Tuna nyumbani, vizazi, gawio pamoja na account. Nitaingia nyumbani. Nikishaingia nyumbani nitaona kuna maduka, aina ya bidhaa pamoja na bidhaa mpya. Nitarudi hapa kwenye maduka, duka langu zime kilo 2 za maharage. Pia zitaonesha bidhaa zilizopo kwenye duka husika. Nitachagua hapa kuna alama ya kutoa zaidi ya kilo chini. Baada ya hapo nita moja kwenye kikapu changu. Baada ya hapo nitagusa lile duka langu ili kujua ni bidhaa ngapi nimeweka. Pia kuna option ya kufuta. Kama kutakuwa kuna bidhaa umeweka alafu huihitaji, unaweza ukafuta. Nitabakiwa na Jatu maharage ambayo nimeweka ya shilingi 12,000. Then nitaendelea. Baada ya hapo nitaambiwa niweke order ya simu uliyoweka kujiungia. Then nitakuta button iliyoandikwa lipia. Nitalipia. Baada ya hapo utatumiwa message ya kulipia ili uweze kulipia pesa yako uliyoweka kwa Jatu PLC. Nitaona kuna mashamba. Pia kwa hapa mkono wako wa kulia utaona kuna sehemu imeandikwa ona zote. Nitabonyeza ili kujua, ili kutafuta shamba nalohitaji. Hapa tuna shamba la mahindi, parachichi, alizeti, maharage, ngano pamoja na machungwa. Nitachagua shamba la mahindi. Then utaona kuna button imeandikwa kununua au kukodi. Nitaweka kukodi.
Itaonesha bei kukodi ekari moja ni shilingi 50,000. Baada ya hapo kuna button ya kujumlisha pamoja na ya kutoa, kwamba napunguza pesa pamoja na idadi ya ekari. Then nitaweka kikapuni. Ona bidhaa niliyoiweka. Hapa kuna bidhaa zingine niliziweka kabla, ngoja niweze kuzifuta ili nibaki bei ya bidhaa, idadi pamoja na jumla ya pesa ambayo natakiwa kulipia. Then nitaendelea. Baada ya hapo nitaweka oda. Oda yako imewasilishwa. Utapokea ujumbe mfupi wenye namba ya kumbukumbu. Baada ya hapo nitakuja kwenye malipo ili niweze kufanya malipo ya shamba langu. Nitakuja kwenye kulipia, nitachagua kama ilivyo kawaida nataka kulipia mtandao gani. Nitachagua Airtel. Nitaandika namba zangu za simu, then nitamaliza. Baada ya hapo nitapokea ujumbe kwenye namba zangu hizi za simu nilizoingiza hapo kwamba natakiwa nilipie pesa za oda nilizoweka, ambayo sasa ndo message naipata ni kama hii: bili namba AC1402, lipia Tigo Pesa au M-Pesa au Airtel Money kwa namba ya kampuni 370033, kumbukumbu namba mtandao husika, then nitaingiza namba ya kampuni, nitaingiza reference number, then nitalipia shamba langu. Asanteni. Kwama kuna sehemu timu ya ICT tupo wengi, tupo ukumbi mzima, tunaweza kuendelea kuwasaidia. Kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, mnaweza mkatuinform, tuko meza upande wa kushoto pale, mnaweza mkatuambia tuweze kuwasaidia. Asanteni.
Jatu jenga afya tokomeza Umaskini. Kidogo kuna uelewa umepatikana, eh? Ya, mengine zaidi nafikiri tutafika pale. Kama kuna comment pia kuna namba yetu tutatoa ya department ya ICT kwenye ushauri, kwenye kuboresha. Kuna ukitumia tumia ukiona kuna kitu bado hakuridhishi, kuna kitu kiongezwe pia tutaweka sawa. Pia hata kuna bado tunafanyia marekebisho kwenye chat modes, tutaweka chat modes huko ndani, tutakuwa tuna chat na wahudumu wetu kwenye mambo ya bidhaa ya kufikia imekuwaje vipi, vote hivyo tunavifanyia kazi taratibu taratibu. Kwa hiyo kama kuna maoni yote tafadhali usiondoke. Tuta comment pale kwenye karatasi zetu, tutachukua tutafanyia.
Jatu. Okay, tumeona tutoe msisitizo pale kwenye tunaposhusha kiingilio cha toka shilingi 30,000 mpaka shilingi 5,000. Tunaomba tuko mtaani kwa sasa na timu yetu, balozi wetu. Kama nilivyosema, una kikundi, una kikoba, una watu wako. Sasa huu ndo muda na hii ndo fursa ya kuweza kuwaunganisha. Na sisi kama timu tupo muda wote, wakati wote, tukitafutwa tulipo tunakuja. Na hii ni fursa pia ya mtu kuweza kuongeza mnyororo wako wa thamani pale ambapo unaongeza vizazi vyako. Niliambiwa sijataja vigezo vya kuwa distributors na Mangi. Mangi nilitaja vigezo vyake nikasema ni lazima distributors ni lazima wawe na eneo la biashara, vibali vya biashara na ule mtaji wa kuanzia. Wote lazima wawe wanachama. Hiyo ni kigezo ambacho hakiepukiki. Sasa huyu distributor atakuwa vipi? Huyu distributor eneo lake la kazi iwe store kubwa au iwe warehouse au ya kumsaidia na shughuli zake za biashara pale, kumwangalizia order na kumwangalizia vitu vingine. Huyu distributor Jatu hataishia hapo tu. Tumeafiki tutakuwa tunampatia, tutamsaidia na usafiri. Kama hana usafiri tutamsaidia na mkopo wa usafiri, kama ni gari, kama ni guta, kama ni bajaji, kama ni bodaboda, kwa ajili ya kufikisha bidhaa kwa haya maduka ya rejareja.
Tunahitaji kufikisha huduma sehemu zote na kila mahali. Zaidi ya hapo, pia atakuwa anapata mikopo ya muda mfupi pale mzigo unapohitaji zaidi na mtaji wake ulikuwa chini, sisi tunamuongezea zaidi ili aweze kumudu ile soko lake, sababu tunachohitaji ni mtu anayeweza kumudu soko. Na tutaendelea kutoa elimu kwa watu wengine wote waliopo eneo lake kwa ajili ya kumsaidia katika haya. Hivyo tunaomba ushirikiano wenu nyinyi kama wanachama katika hili, na tunaomba kabisa mkitukuta huko mtaani, nyie pia muweze kutupa support yenu. Asanteni. Timu yetu wamevaa t-shirt nyeupe, unaweza kupata maelekezo yote na tukatoa directive zote. Shukran.
Naam, asanteni sana kwa maelezo mafupi. Naamini tutakuwa ukaenda pale nje au baada, kwa sababu tunafanya press baada ya hili pia watakuwepo kwa maelekezo zaidi. Pia ningeomba waandishi wa habari mje mfanye setup, kwa sababu tunaenda na muda saa 5 kamili kama tulivyokubaliana. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki, lakini pia hakikisheni mnapanga timu yenu vizuri kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini pia mwenye gari namba T 872 DWC Noah, naomba uende kwenye gari lako, kuna shida kidogo. Gari namba T 880, T 872, T 872 DWC aina ya Noah, naomba uende kwenye gari lako. Lakini pia kuna mwenye gari namba T 305, T 305 DDG aina ya Rush, naomba pia nawe uende kwenye gari lako. T 872 DWC Noah na T 305 DDG aina ya Rush, naomba ufike kwenye gari lako. Waandishi wa habari popote mlipo, naomba mje mfanye setting kwa ajili ya press. Tunaenda na muda, muda ni mali, saa 5 kamili lazima tuanze press, na Mungu akitujalia saa 6 tutakuwa tumemaliza ratiba yetu. Lakini pia Mariam Mlutu, naomba uje unione hapa mbele.
Sasa unakwama wapi? Jiunge na hisa za Jatu Kilimo